Nini nini, tunachotizama mwema. Hivyo vitu vingine baadaye unaweza ukachukua mwanamke ukawa hukumpenda, lakini mwema, kwa vile ulikaa naye kwa wema, Mungu anambadilisha yule. Wow. Maana mkiapo utaona labda nasingizia, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Anambadilisha Mwenyezi Mungu. Utakaona siku hizi mke wangu anakuja vile ninavyotaka. Halafu naide, hebu kanichukulia kikombe vile, halafu natizama hivi. Kile ninachokitaka kile. Hey, Mwenyezi Mungu asa mkubwa. Ala, alikuwa hana kama kile. Anakuja vile vile ninavyotaka. Simuachi, simuachi. Lakini kwanza ulichagua nini? Wema. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie kwa wake hao. Wake wameumbwa tutulie sie. Tizama sasa hivi wake walivyo na watu walivyokuwa hawatulii. Na hata ukiona wanaume hawatulii kwa sababu ya wanawake waliokuweko nje ya ndoa. Kuna watu wanasema mie bora mwanamke wangu kuliko mke wangu. We mpumbavu, huyo mkeo yukoje hata useme hivyo? Hakogi au haogi mkeo? Yukoje? Anashindwa hata kusuaki? Eh? Anashindwa hata kusuaki. Lakini mwanamke awe anaamka vizuri, anakuamsha salati alfajiri, anakuamsha qiyamu laili. Tukiwasikia tu qiyamu laili. Mwanamke anapamba kitanda. Allahu akbar. Mwanamke mnakula pamoja. Subhanallah. Kwa nini usipate utulivu? Mwanamke anakuchana ndevu, usipate utulivu kwa nini? Mwanamke anakutengeneza kala vizuri, kosi wako anakutengeneza vizuri. Ngoja kwanza, usitoke, usitoke. Ukitaka kutoka unapigwa busu kwanza. Cha. Sasa hujaanza wewe, anaanza yeye. Subhanallah. Na kuna pahala pengine uanze wewe, sio kila siku ukae kitako tu uanze wewe kama mdori. Na wewe uwe hivyo hivyo, uwe mtundu. Uwe mzee wa kuchakarika. Kuna wakati ndani ya nyumba kuna chezwa kificho ficho. Kificho ficho, banda jicho. Na nyumba ikiwa haina watoto. Ndio maana wazee wa zamani wana hekima kweli. Ni wazee wa zamani wengine nilikuwa nawapenda. Yaani mkipata watoto wawili watatu, walete huku kwa bibi yao, walete huku kwa babu yao. Kumbe unapewa nafasi wewe ya kucheza ukuti. Hampo kabisa nyinyi wengine. Wazee wana hekima. Walete kwa babu yao, walete kwa bibi yao, waache huku huku, waache huku huku. Mnapewa nafasi nyie bado, kwa sababu mnaonekana bado vijana, damu inawachemka. Lakini si vyema kuwachukua watoto wote ukawaondoa ndani ya nyumba, si vyema. Bakisha japo mdogo mdogo. Nyumba ikiwa na watoto rehema zinakuja zaidi. Sio mtu aseme mimi sipendi kukaa na watoto mimi, hakuna wanavurugu kama nini. Kuna mabalaa mengine sababu watoto yanakuja, yataka kuja yale baba yale mabalaa. Mwenyezi Mungu anaondosha mabalaa yake kwa sababu ya watoto. Ondosha tu wale angalau wanaojifahamu fahamu, wasije wakasema baba na mama wanakula mua usiku. Mnaamka asubuhi, mtoto kamkamata mama yake, anambia mama, na mimi mua wangu utanipa. We mtoto, kwani tumekula miwa? Mmeyatupa maganda, mimi nilikuwa nasikia sikia bala watoto wa hunia, watoto wa vingamuzi, si ndio tulionao hawa? Watoto wa vingamuzi, malezi ya kingamuzi. Channel 5 anaijua, channel ngapi anaijua. Tushawalea kwa vingamuzi, tumechoka, tumekwisha. Asubuhi watu wanaona matiti kwenye nyumba, baraka itapatikana wapi? Akifungua skrini tu namkuta mtu katoka na matiti hivi wazi. Sema huu ndio utamaduni wa leo. Ala, wa kuonyeshwa matiti hivi. Kwa hiyo ili Upate mke mwema utulie. Lengo la kupewa mke mwema utulie, ndio lengo la Mwenyezi Mungu kututaka sisi tutulie, litaskunu ilaiha. Tena ndio ikaja kwanza la mwanzo ndio hilo, wajaala bainakum mawadda. Ikaja tena tutakupeni mapenzi, kwa sababu utakapotulia mapenzi ndio atakuja. Kama hujatulia upate mapenzi. Wa rahma, mkipata vitu viwili hivyo, alafu Mwenyezi Mungu analeta watoto tena, unapata na watoto. Rehema iliyokuweko hapo ni kizazi tena. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie kizazi. Sio kama hupati watoto sema, uombe dua upate watoto tena wenye kheri na wewe. Na dawa wakati mwingine kama una mke mmoja ongeza wa pili. Pengine unaweza ukapata watoto kule. Kabisa. Inategemea na yule ukapata naye watoto na huyu ukazaa naye. Ni moja katika mipango hiyo, miundo mbinu hiyo, ni katika maombi. Unajua ukipata watoto kidogo unajisikia mwanamke anajiona kwamba yeye mwanamke na mwanamume anajiona kwamba yeye kidume. Lakini tuombe tu watoto wenye kheri, tusije tukapewa watoto hawa vichaa. Mtoto umo mitihani mitupu. Mpaka unauliza mimi bora hata singepata mtoto kwa. Huwezi kusema hivyo. Dua ziwepo katika harakati, dua, watu wafanye dua. Omba dua. Unaweza ukapewa mtoto mbaya hali ya kuwa we mzuri. Huo uko uwezekano. Tizama Nabiiullah Nuh alayhi salam, mwanawe alikuwaje? Khabithi kweli kweli. Kapata mtoto khabithi na mke khabithi, wanakwenda motoni. Mkewe atakwenda motoni na mwanawe anakwenda motoni. Si ujanja, lakini kitu fanywe dua. Na huyu mke kwa kuwa alikuwa hajui. Sasa we kaa useme na mie nitastahimili iwe kama Nabii Nuhu. Wakati mkeo anakuja kuchukuliwa kwa pikipiki unamuona. Anarudi kashalewa. Sema na mimi nastahimili. Mimi nitakwenda peponi, yeye atakwenda motoni. Subutu, mtakwenda wote. Unajua mabaya ya mkeo, halafu unanyamazia kimya, una kinyemela, umetulia, sema hatajitambua mwenyewe. Tafuta mwanamke wa kwenda naye peponi, unaye? Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, wale ambao wenye kuziamini aya zetu halafu wakajisalimisha. Mwenyezi Mungu anasemaje? Zawadi na tunzo, mujira, nini atatoa? Malipo. Allah atatoa nini? Udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi nyie na wake zenu. Mtu ataingia peponi yeye na mkewe akastarehe. Sasa tafuta mke gani wa kuingia naye peponi? Wewe unafikiri mke anopenda maharusi asokwisha balaa, yeye ana funguo yake na wewe una funguo yake kwenye nyumba. Tegemeo lako mtakwenda peponi na mke huyu? Soboto. Hapa kitageuka kibao, itakuja nyingine. Mwenyezi Mungu asema ushuru alladhina dhalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun, tutawafufua madhalimu wao na wake zao na vile walivyokuwa wakiviabudu min dunillah, kinyume na Mwenyezi Mungu. Fahaduhum ila siratil jahim, moja kwa moja tutawapeleka. Mwenyezi Mungu anasema itatolewa taarifa, wende moja kwa moja katika njia ya motoni, wende zao motoni hao. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate utulivu kwa wake zetu. Kwa nini hatupati utulivu kwa wake zetu? Sisi wenyewe hatuna surprise. Mke mpelekee zawadi, mke mpelekee zawadi nyumbani, chukua zawadi. Hutaki kuchukua zawadi, huna hata siku moja. Mwanamume bakhili, uko tayari ukahonge zawadi nyumbani upeleke, peleka zawadi, surprise. Mwambie mke wangu umekuletea zawadi. Na mwanamke yuko mlangoni anangoja zawadi ya mumewe. Zawadi ya kwanza kwanza anakuchumu wewe, alafu na wewe unamchumu. Unaye mke kama huyo? Alafu inachukuliwa zawadi japo ndogo. Naambia leo mke wangu zawadi imepata ndogo tu, lakini koi mwangu inatosha, midamu hiyo ni zawadi inatoka kwako, kwa ajili ya Allah umeniletea mie mkeo. Peleka zawadi nyumbani. Sio mwanamume umekuwa mgumu uko hivi, umekaa kama sanamu la hoteli, hutoi kitu. Unauliza ile mia yangu iko wapi? Mia yangu. Wewe acha ujue nini huo.
Sugu kama hivyo 100, wewe unauliza shilingi 100. Hakipotei kitu hapa, hakipotei kitu. 100 yangu mtatoa nyumba hii. Ndio unajiona steringi. Bakhili tu wewe bwana wewe, na wewe utakuwa ni adui wa Mungu tu. Albakhili adui Allah. Bakhili yoyote adui wa Mwenyezi Mungu bwana. Kuwa na furaha na upendo, cheza na watoto, cheza na mke. Kuna wakati mwingine imamu huwezi kumjua kwa imamu, hapo unamstahi unamheshimu, lakini akifika nyumbani anajua nina nafasi ya uimamu na nina nafasi ya nyumbani. Na hiyo nafasi ya nyumbani ina uimamu ndani yake, lakini una shughuli nyingine ule uimamu. Kwa hivyo kuna uimamu utakaoletwa wa kusomesha na kuna uimamu mwingine wa mle ndani ya nyumba. Sijui tunafahamiana? Wewe unafikiri mimi hapo kinaona unasema Sheikh Nyundo anaongea kweli kweli, unafikiri hachezeleki yule? Angefika kwangu shehe na kwa kabata niloro. Si mpumbavu tu, lakini nakuwa kama bata hivi. Naambia hizo mbawa zote za kwenu nyechezeni. Sio wewe nitakuacha mimi, nitakupa talaka. Utawapa talaka wangapi shekhe? Mpaka Mungu utafika muda utampa talaka wewe. Kwani talaka nini? Si neno kuacha. Watu talaku dunia, waliacha dunia. Na Mungu vile vile unaweza ukampa talaka. Si ya ndoa tu peke yake neno talaka linakuja talaku kufarikisha, maana yake kukiacha kitu. Sasa kuna talaka ya ndani ya ndoa na kuna talaka ya kuacha jambo. Talaku dunia kama wenzetu walivyoacha dunia, wa khaufa fitna, wakaogopa fitina. Sasa kuna hali hizi lazima tuangalie. Tumcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole katika nyumbani kwake, lakini alikuwa haruhusu maasi. Maana sisi tunafikiri upole tena mwanamke kumwachia kwenye maharusi tena mpaka mwanamke aseme mume wangu mpole. Huu pumbavu. Sio kila safari mwanamke anakwenda, tunakwenda wapi? Nenda tena uonekane iko siku bwana lazima leo usende. Na mwanamke kama mtiifu, mume wangu kanambia kweli nisende. Sio kwa mkubwa anajua maradhi yako ndo kifua. Unaniambiaje nisende? Ukionyeshwa hapa, basi nenda. Umekwisha bwana. Mwambie wewe fanya unachofanya, mimi natizama sheria yangu. Mimi huko hakukufai usende. Namalizia la mwisho. Anasema ili tuende kidogo tuvute muda umefika, maana na mimi nakwenda maeneo ya mbali kidogo leo. Maana leo imebidi shekhe ananiambia nitakupeleka utakapotaka kwenda kulala. Sasa nikimwambia nataka kwenda kulala Kariakoo, inabidi anipeleke Kariakoo leo. Ndio. Sikanambia nichague chaguo langu. Ingelikuwa nini ningemwambia unipeleke Unguja kabisa. Nikamwambia nipeleke Zanzibar kabisa. Ingelikuwa lendi tu hii ya kawaida, hakuna bahari, ningemwambia Sheikh, leo utafunga mkanda, piga gari moto nipeleke Zanzibar nkale vikorombwezo. Ndio mtu akilala kwake ndo anatulia tu. Litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie. Vijana mlokuwa hamkuoa hamjatulia, tunakujueni kama mapepe. Na ndio maana maajali mengi ilikuwa hasaraha mpaka kwenye viwango vya leseni mtu atizamwe ana mke. Ndio mtu alijapewa mke bwana anapewa gari. Ndio unamwona mtu unataka kutoka na gari, yeye anatoa yeye, hana mke huyu. Tuko pamoja eh? Anasema jambo la tatu ambalo linaleta utulivu kabisa, Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi, Mwenyezi Mungu amejalia laila usiku litaskunu fihi, ametujalia kwetu sisi usiku tupate nini? Kitulizo. Usiku sio sehemu ya kwenda kwenye mahoteli, sijui usiku usilale ukastarehe. Usiku ni wakati wa kukimbilia nyumbani kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema baada ya Isha watu wakimbilie majumbani mwao, wende majumbani mwao. Leo wanaume wamemaliza maskani, wanawake washajipamba, washajikwatua, washatia vikorombwezo, anamsubiri mume mpaka mwanamke analala, anakomea mlango, anajua ufunguo unao mwenyewe, anajitupa mwanamke, mwanamume hajaja. Huu ni msiba.
Jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akija mwanamme kachoka, kaekewa chakula, hawezi kula, anajitupa tunaye na makotikoti yake na maguoguo yake, pengine katoka maskani huko, halafu aseme hapendwi, kumbe kutengeza mapenzi hajui mwanamme huyu. Mwanamke ana vinafutika vyote alivyojiweka. Mwanamke kajitahidi katafuta vikuku. Kuna vikuku vile, si haramu mkeo kukuwekea vikuku, na mke wangu mie akaeka vikuku hapa, wengine viwili, wengine vitatu. Wewe unakwenda kutizama vya Masai tu basi. Tizama vikuku nyumbani umewekewa, ni kama vicheni fulani hivi, vicheni hivi. Lakini siku hizi wamezidi wale wanawake wahuni, wameweka mpaka kwenye kitovu hapa, wanatoboa, wanaweka dhahabu mbili tatu hivi zinaning'inia. Shekhe, vitovu vina dhahabu, ukiviona unaulizwa una mke? Anasema sina. Mtu anawake wawili, anasema sina hata mmoja. Pumbavu! Una mke? Huna. Kaona mtu aliotoboa kitovu, tafuta kutoa ukimwi wa kitovu uliotoka kwenye kitovu. Mwanya katalogi hizo sasa hivi, maandiko mbalimbali unaandikiwa kwenye mapaja humu, si mumewe mtu anamwandikia tena kwenye mapaja anaandikiwa hapa alama ya H J S K. Jamaa naona ndo mie Kasim, ndo wewe utafuta kunyang'anywa watu bure. Ukiondoka inafutwa, inaandikwa ya mwenzio, na mwenzio anasema ndo mie. Ndo kazi zao wanawake wahuni, baadhi yao, si wote wale wahuni. Haya mambo lazima tuangalie vizuri. Na unadanganywa siku hizi, kuna nywele za kondoo ziko hizo nywele za kondoo, ukishatiliwa hizo nywele, eti mtu anakoga nywele ziko mezani, ziko kwenye meza, eti mtu yuko chooni nywele zake ziko kwenye meza. Kweli akili hizi? Wewe hujashtuka kama unaibiwa tu. Kuna nyumba moja ilikuwa na wari wengi na wajane. Sasa wao wanajua yale ndo mambo yao ya kutokea na kupata vitu kwa wanaume na kuweza kuwanyang'anya wanaume. Mwanamke kashatoka, anataka kutoka mjane, kuna mdogo wake ndani humo. Yeye kawahi kashatoka mwanzo, kashajipamba. Sasa kaweka nywele zake juu ya meza, anatoka na kuja ndani chumbani ajipambe. Nywele zangu kachukua nani? Eti nywele zake anauliza kachukua nani? Nilishangaa sana. Nasikia nyuma mimi napita nje. Nywele zangu, nikasema oh, huyu mtu kachukuliwa nywele mchana huu. Nywele zangu kachukua nani? Hakuna mwingine, huyu Salma ndo alochukua nywele zangu. Na akirudi atankoma, anataka yeye ndo apendwe kuliko mie. Maana yeye mwenyewe kashazimaliza zile nywele kwa kuzitia madawa. Wale mnaona wanotia nywele nyingine wale vinyonyoke wale hawana nywele. Na uzuri wa mwanamke nywele, asikudanganye mtu. Katika nafasi za uzuri zilizowekwa, yaani katika hali, ndio maana wanawake wa peponi watakuwa na nywele kubwa zinafika mpaka katika miguu yao. Kwenye miguu kwa wanazikanyagia, akikaa kama kochi. Subhanallah. Fanya mchezo na mwanamke huyo wewe. Oh, unahangaika unatafuta mwanamke hana mpango wote. Sikiliza mwanamke huyo. Na nywele yake moja, hakuna mwanamke hata mmoja, zichanganywe nywele za wanawake wote katika ulimwengu. Nywele ya hur laini moja hawaikutii moja. Tena utolee ule mmoja tu nywele haukutii. Leo tuko wapi? Unamkuta mwanamke hapa nywele zipo, hapa hazipo, hapa kama hajakuunganishia na hizo katani hukai naye. Anakutisha kama dirisha la nyumba mbovu. Kumbe ndo alivyo. Unaweza ukasema mwanamke huyu kachukuliwa uchawini. Kumbe madawa yale wanatia mengi. Wametumia sana madawa. Kwa hiyo usiku ni wakati wa kutulia jamani. Baada ya Isha ni wakati wa kwenda nyumbani kulala, kupumzika, kwenda kuwapa watu haki zao nyumbani. Huna hudumio vya kuweza kuwahudumia watu, maana unaweza ongeza chai lakini vitafunio huna. Sawa, tuelewane. Unaweza ukaandaa chai lakini vitafunio.
Na chai ikawa chupa kubwa hiyo ya kutosha, ikabidi watu wapige makojo tu chooni basi. Lakini vitafunio naeleza kikubwa. Kwa hivyo unaweza kwenda pema chai ukatayarisha, lakini vitafunio huna. Kwa hivyo shekhe, ukenda nyumbani nenda na chupa yako kubwa na vitafunio kabisa. Mbele hapa napiga chai tu. Nikuongeze chai, engeza. Vitafunio nikupe, nipe, mpe vitafunio. Umefahamiana? Tena usijifanye kama hukufahamu ukatoka hapo ukaenda ukanunua chupa ya chai na chai ukaenda na vitafunio ukapeleka nyumba. Dawa mpaka kiyama, dawa mpaka kiyama, dawa mpaka kiyama. Ndio na kueleza vizuri, asija akakuona mke unakuona ajabu, vipi baba, mbona kuja na chupa? Kwani chai ipo tu? Ah, mawaidha leo tumeambiwa tuje na chai na vitafunio. Kwa hivyo nishakuja navyo. Shekhe gani walokuwa ukaja ukatafuta kuja kunichukua, hunjui niko wapi? Gomvi likawa kubwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo usiku jamaa, kuna wanaume wengine usiku wanaugawa vibaya, na zamu hasa kwa mwanamke ni usiku. Kuna mwanamke mwingine atamlalia mchana tu, hakuna kulala mchana tu kule, ukitoka lala kama sokoni. Mwanamke mpe siku yake ya zamu ya usiku, lazima umpe. Tunasema hakuna kusema mimi kuoa nitalala mchana tuko. Hiyo dhulma kwenye mikataba ya ndoa. Ndoa haina mkataba huo. Ufanye uadilifu. Huwezi uadilifu, bora uachie, lakini majukumu ya kuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu yatakuwa makubwa. Sio kwa mwanamke mwingine ulale mchana, kwengine ukakwambia mimi mbona mume wangu usiku huji. Kuna jamaa mmoja aliweka nguo tu kwa mkewe, kaeka nguo mchana, usiku aende kulala. Mwanamke alifika muda akamwambia, hapa lazima mchana ulale. Nini? Usiku lazima ulale, sio mchana. Hapa usiku lazima utalala. Na kweli ni dai lake la haki. Kwa hiyo kuna wanaume tumegundua wana tabia mbaya. Usiku ni wakati wa kutulizwa bana. Asumini kitua usiku bana, utaisikia. Mchana gari hizi za taka zinopita au madudu haya machafu machafu, makaro, mitaro, ikitua asumini usiku, mchana huisikii, usiku ndo utaisikia. Kumetulia. Sasa hivi shehe ukamwagiwa asumini, kuna vitu asumini vikiwekwa udi udi, vikorombwezo hivyo, sasa hivi unavisikia vizuri, lakini mchana uko mbioni tu. Kwa hivyo kuna wanawake mnawanyima, tumegundua baadhi ya wanaume mnawanyima usiku wao hamuwapi. Hata wavuvi wakenda baharini, samaki wanaopata wengi usiku, na sie wengi, takribani wengi tumepatikana usiku kwa wazee wetu. Watu wanaopatikana usiku na mchana, wengi wanapatikana usiku. Kizazi tumeingia kwenye matumbo ya wazee wetu usiku. Na mtoto akipatikana usiku utamjua. Siku nyingine nitakuja zungumza. Na mtoto akipatikana mchana utamjua. Na hata akizaliwa usiku si tunaona? Akizaliwa usiku mtoto si tunaona? Mchana ndo analala, usiku halali. Dalili ya kwamba kazaliwa usiku. Na akiwa mkubwa vile vile utajua huyu kabaka, huyu hasa kapatikana usiku. Kwa hiyo jamaa, tunahimiza usiku si wakati wa kuibiana, usiku si wakati wa wanga, usiku si wakati wa ujambazi. Usiku ni wakati wa kitulizo, ni ibada, tutulie. Mungu kaweka usiku. Sio majumba kila wakati vishindo, watu wana wasiwasi, nani anapita, nani atatuibia. Usiku litaskunu fihi, ili mpate mtulie kwa huo usiku tuliokuumbieni. Kwa hiyo ni sehemu moja ya ishara ya kiumbile, ya kimaumbile kwamba tutulie. Leo watu wazinifu pia wanapanga time za usiku ndo wakutane. Tunawaambia sio nyakati zenu, na wala hakuna nyakati zilogaiwa kwa uzinifu wala kwa uchawi wala kwa wanga wala kwa ujambazi wala kwa wizi. Usiku ni sehemu ya kwamba tutulie vizuri sana na akili zetu tuweze kutumia vizuri, tuishi na wake zetu kwa vizuri ndani ya maisha yetu.
Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana. Inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina haqa haqa warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ja'alna min alfaizin fi umurina waja'alna zidna imana wa nura wa dhanba maghfura najata minan nar wa fawza bil janna wa jannatu na'im birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka khairan kathira wa na'udhu bika min al-bala'i wa na'udhu bika min al-bala wa na'udhu bika min al-bala birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Allah, anta rabbuna ilayka tawakkalna, anta rabbuna ilayka tawakkalna, hajatuna ilayka kathira, hajatuna ilayka kathira. Nad'uka ya Allah kama amartana, nad'uka ya Allah kama amartana. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna huda taqwa wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wastura uyubana fi dunya wal akhirah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma.